Kilichokutoa kwako Bi Mlole kuja kuingia kwenye ofisi zangu? We ni mchawi eh? We mchawi nakuuliza.
Mate.
We nanilio kipenzi changu abujubuju. Hebu mnyanyue huyo bibi kwa nguvu atoke hapo ukae. Wewe kama una hamu ya kupakwa kinyesi usoni, jaribu kunisogelea. Msinitolee macho nyie, fanyeni utaratibu muondoke. Hii kampuni kwa sasa hivi inamilikiwa na Bwana Zumbe pamoja na mke wake Bi Mlole. Hii kampuni inadaiwa fidia ya fedha na hii kampuni inahukumiwa, eti inahukumiwa tena. Hii kampuni ina makosa makubwa sana ya jinai. Imempoteza kijana wetu, kampuni imeua.
Mpenzi wangu, ni nini tena hiki? Mara kampuni imeua, mara hivi kampuni imefanya. Kampuni ni ya nani Bi Kachala? Kampuni ya kwako ama kampuni ni ya huyu mama?
Abujubuju wangu we, hii kampuni ni ya kwangu. Na kama ingelikuwa hii kampuni sio yangu, nisingelikuwa na uwezo hata wa kuwaagiza wale watoto vijana wale wawili wale wakina Kitundu pamoja na mwenzake Ngunga, wasingeweza kuja kukuchukua katika mji wa siri kukuleta huku. Hayo mamlaka ya kuagiza nisingelikuwa nayo, lakini hii kampuni ni ya kwangu na wale vijana wanafanya kazi hapa kwenye hii kampuni. Ila huyu mama nadhani atakuwa na takuntaku, kama sio takuntaku basi ana kabwegele. Na wapa dakika 3 za kung'azang'aza macho. Kama watalii mmekuja kutalii, mmekuja kuniona, kunijulia hali. Na wapa dakika 3 tu. Baada ya hizo dakika 3 nisione kinyamkela kasimama hapa, mieyuke.
Mpenzi wangu, kama unaamini kweli huyu mama ni chizi, ni mwendo wazimu kachanganyikiwa, basi nipe mimi nafasi ya kumtwanga makofi na kumbeba hapa kwa nguvu aondoke.
Hayo yote ya nini kipenzi changu habibi, futa langu, eh? Konokono wangu jamani, bujubuju, laini laini. Ya nini kuhangaika kwenda kukimbizana na bibi mwenda wazimu ambaye hana akili, wakati mimi naweza nikapiga simu moja tu polisi wakaja kumtoa huyu dep dep. Wewe mchukue kimada wako muondoke, hana chake hapa. Kama kakudanganya sijui atakuhonga hii kampuni, basi anakupotezea muda. Hana chake hapa huyo, mwambie aondoke, ondokeni. Hizo sasa dharau hizo Bi Mlole.
Za bibi yako.
Bi Mlole acha dharau ujue utaenda kuozea jela.
Dharau za bibi yako.
Bi Mlole tutapelekana mbali ujue.
Na bibi yako.
Ho, huyu mama hanjui huyu. Hajui kwamba mimi nina connection ya watu wazima, watu wakubwa. Nina connection ya mapolisi wote hapa mjini wananijua. Tajiri ni mmoja tu hapa Bi Kachala. CEO tajiri mmiliki wa kampuni hii kubwa. Na kuomba utoke kwenye kampuni yangu.
Kampuni hii ni ya kwangu saizi.
Aha, subiri.
Huyu nampiga huyu,
Abujubuju.
Sogeni njoni kumwagia mkojo.
nimpige.
Abujubuju tuondoke, asije akakumwagia kojo kweli, maana huyu kachanganyikiwa.
Njoni kumwagie kojo.
Tuondoke babangu. Huyu tutamuitia polisi, atatolewa tu hapa.
Ana matusi sana kweli.
Tokeni, toka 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 toka. Na msirudi tena hapa. Vichanyi. Mmenipotezea mwanangu. Mmeua mwanangu. Hafu leo hii mnataka eti kampuni kampuni. Kampuni ina thamani gani mbele ya uhai wa mtu? Wachawi wakubwa nyie, sijui amemtoa mwanangu kafara. Mtaiona ya mwana safari hii. Pole sana mtukufu mfalme kwa yaliyokusibu. Mimi nikwambie ukweli tu, mwanangu ni kweli alikuwa anampenda sana yule kijana Shemtoi, lakini mwanangu uwezo wa kuingia kwenye selo ile na kumuokoa yule kijana, sijui kumtorosha, uwezo huo alikuwa hana Karunde, I swear. Na nikwambie tu kwamba mwanangu aliniambia kwamba atamtumia Vuyo na udhaifu wake wa kumpenda ili amsaidie amweke huru yule kijana. Lakini pia nyuma ya pazia mke wako pia alikuwa anamtaka yule kijana. Kwa hiyo nahisi njama za kumtorosha yule kijana ni mke wako pamoja na Vuyo ndo amefanya huo upuuzi.
Ni kweli kabisa, mi mwenyewe nilikuwa na hisia hizo hizo kwamba mke wangu huenda anampa chakula yule kijana, na hisia hizo zilikuwa zinakuja baadaye zinanipa wasiwasi na msongo wa mawazo. Kwa sababu tu nilikuwa sina uhakika zaidi, nilishindwa kumwambia wala kumhukumu. Mke wangu alinifanyia ujinga. Mke wangu amenifanyia ujinga sana. Sijui nifanye nini.
Hayo ni juu yako sasa mtukufu. Mimi sina ushauri katika hilo. We mwenyewe ndio utajua utafanya nini, kwa sababu mtoto wako Vuyo amekuwa mjinga mwendawazimu kwa sababu ya mapenzi, na mke wako pia amekuwa mjinga mwendawazimu kwa sababu ya mapenzi. We mwenyewe utajua namna ya kuwahukumu. Mwanangu mimi nishamtupa kwa sababu kashanikataa. Mimi nishaiachia dunia.
Asante sana. Acha mimi nirudi nyumbani kwanza, maana siko sawa kabisa.
Pole sana mfalme.
Asante.
Pole.
Ikitokea umeachana na Malikia, basi mimi nipo, unikumbuke, usisite kunipa nafasi. Nalipenda hili libaba.
Karunde aliniahidi kwamba kama nitafanikiwa kumweka huru yule kijana, basi atarejea, na ili kumhakikishia kwamba nimefanikiwa, nimemweka huru kweli Shemtoi, nilimwambia aende pale sehemu ambayo niliwaacha, aende akamuone tu angalau, ili ajue kwamba mimi nimefanya kazi yake na nimetimiza, ili turudiane. Nikamwambia twende wote nikupeleke, ila alitaka kwenda peke yake, lakini ulipita muda kidogo. Ulipita muda kidogo. Baadaye nikaenda pale, sikumkuta Shemtoi wala sikumkuta Karunde. Karunde kaondoka na Shemtoi, sijui wametokomea wapi mama.
We fala, yaani katika matoto mafala ambao kwa kweli nilishawahi kujikwina wewe namba moja. Wewe kunipotezea mwanaume mimi wewe. Yaani kumbe umemwambia Karunde amfate Shemtoi akamchukue waondoke wote, si ndio?
Sio waondoke wote mama, akamuone tu ili yani kama kwenda kuhakikisha kwamba kazi nishaifanya.
We toto ni jinga sana wewe.
Tumeumia wote mama.
Tumekosa wote nini? Mjinga wewe ndio umenikosesha bahati bana wewe.
Si makosa yangu mke tumeona.
Mjinga una akili. Yaani wewe unajua kabisa kwamba wale wanapendana vibaya mno, halafu na wakutanishe tena. Mjinga wa aina gani huyu mtoto? Wewe ni mjinga.
Wote tumeumizwa mama.
We.
We, sitaki kuwaona kwenye kaya yangu. Na sio kaya tu. Sitaki kuwaona pia ndani ya mipaka ya mji wangu wa siri. Muondoke mtokomee. Nyie ni laana. Ehe, nipe ripoti mke wangu.
Alikuja hapa Bikachara. Na niambia eti toka toka, nikawafokea. Nikamwambia mimi hapa sitoki.
Umefanya vizuri sana, wasikutindilishe. Hiyo kampuni ni ya kwetu sasa. Hadi ile kesi iishe, suluhisho lijulikane na watupatie. Kama wanataka kampuni yao, basi watupatie maiti ya mwenetu. Wakitupatia maiti, basi sisi tutawaachia kampuni yao. Lakini hapo usiondoke mke wangu, baki hapo, kampuni ni yetu hiyo. Hata akiita polisi hakuna cha kuogopa. Polisi wenyewe kama polisi wataingilia kati, watapokea marushwa manini, tutawaambia sawa, chukueni rushwa, lakini sie tunachokitaka ni maiti ya mtoto wetu. Kama hamtaki kutuleta maiti, basi tuwazike nyie.
Kampuni yetu hii.
Kampuni ni yetu hiyo mke wangu.
Nimeambia mimi hapa sitoki kwa kweli, yani afiki
Hebu subiri mke wangu, kuna mtu agonga mlango, wageni sijui. Subiri nitakupigia.
wakina nani? Sawa.
Sawa. Karibu, karibu. Ingia, huo mlango uko wazi.
Shikamoo fada.
Shemtoi, mwanangu wewe mfu uliokufa, twasubiri majivu tu tuzike hayo hayo. Umekuja na kibwengo. Mwataka kunitoa roho yangu nyie vibwengo eh?
Fada. Oh. Baba mkwe. Fada.
Mimi si baba yako.
Rudi bwana, ni mimi mtoto wako, mimi sijafa.
Ukome ulivyokoma.
Baba.